Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Yaqulu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bi khaira yufaqihu fi din. Alhadith. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Kwenye kitabu chetu cha Al-Mabadi al-Fiqhiyya tuko kwenye juzu ya 4 na mlango as-sala. Mlango as-sala. Mtunzi hapa ameanza na aya, lakini sisi kwanza insha Allah wacha tugusie japo kidogo maana ya swala. As-salatu lughatu, swala kilugha, ad-du'a ni dua. Swala kilugha ni dua. Na sheria kisheria, ibadatun ni ibada, dhatu aqwalin yenye matamko, wa af'ali na matendo, makhsusati maalumu. Hayo maneno ni maneno maalumu na hayo matendo ni matendo maalumu. Muftatahatun bitakbiri, yenye kufunguliwa kwa takbir. Muhtatamatun bitaslim, na yenye kuhitimishwa kwa salamu. Hiyo ni sala kilugha na kisheria. Katika fadhila za swala, as-salatu min akadi arkani lislami ba'da shahadataini, ni nguzo moja iliyogokotezwa zaidi katika nguzo ya Uislamu baada ya shahada. Bali hiya amudu lislam, bali ni muhimili wa Uislamu. Waqad faradhaha Allahu ala nabihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika Allah alimfaradhishia mtume wake Muhammad lailatal miraji, usiku wa miraji, fawqa sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Ibada zote, amali zote, zaka, hija zote zimefaradhishwa mbinguni hapa ulimwenguni, lakini kwa nafasi ya ibada ya swala Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua mtume wake akampeleka mbinguni mpaka wingu wa saba, akamkabidhi swala hizi. Kwa nini Muislamu usipuuze? Kwa hivyo miongoni mwa fadhila hizo ni kwamba kwanza, swala inafuta madhambi, inafuta madhambi yale madogo madogo. Mtume anasema as-salatul khamsu, swala tano, wal jum'atu ila jumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhani ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Ibada hizo mukaffiratu, ni zenye kufuta madhambi, lima bainahunna, yale madhambi yaliyopo baina nyakati hizo. Majtunibatil kabairu, muda yatakapoepukwa madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yapi? Ni yale ambayo mtu akiyafanya anaweza kwenda motoni, au akaambiwa kwamba amepata laana, au ile ambayo amewekewa hukumu yake. Haya ni madhambi makubwa. Kwa hivyo hii ni katika miongoni mwa fadhila za swala. Vile vile Mtume anasema, aliwaambia maswahaba zake, araaitu, mniambieni, lau anna nahara bibabi ahadikum, lau kama mmoja wenu kuna mto unapita kwenye mlango wa nyumba yenu, nyumba yake, mnaona vipi kama kuna mto umepita kwenye mlango wa mmoja wenu, yakhtasilu minhu, huyu mtu ikawa naoga kwenye mto ule pale, kula yaumi khamsa marati, kila siku mara tano, hal yabqa min darani shay'un, je, patabakia chochote katika uchafu katika mwili wake? Qalu, wakasema maswahaba, la yabqa min daranihi shay'un, hapabaki chochote katika uchafu. Qala, Mtume akasema, fadhalika mathalu salati alkhamsi, hivyo ndio mfano sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, anavofuta kwa ibada hizo makosa ya mja. Tayib. Kwa hivyo tusipuuze katika swala zima la ibada swala. Tayib, tukienda katika kitabu chetu, mtunzi anasema as-salatu, swala. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna salata, hakika swala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini, kitaban mawquta, ni ibada iliyowekewa wakati maalum. Inna salata, hakika swala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini, kitaban mawquta, ni ibada iliyowekewa wakati maalum. Wa qala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, wasalati lusta, na swala ya kati na kati, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu watiifu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, wa salati alwusta, na swala ya kati na kati, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah mkiwa wanyenyekevu. Swala ya kati na kati kuna ikhtilafa na vioni, lakini dalili ilo waziwazi ni swala ya al-asr. Tayib.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume, khamsu salawati, swala tano, katabahunna Allahu ala alibadi, amezifaradhisha hizo kwa waja. Khamsu salawati, swala tano, katabahunna Allahu, ameziandika Allah, kwa maana amezifaradhisha Allah, ala alibadi, kwa waja Waislamu. Man ata bihinna, yule ambaye ataziendea. Man ata bihinna, yule ambaye ataziswali. Man ata bihinna, yule ambaye ataziswali. Lam yudhayyi minhunna shay'a, asinyongeshe chochote katika swala hizo. Lam yudhayyi minhunna shay'a, asinyongeshe chochote katika swala hizo. Istikhfafa bihaqihinna, kwa kuzidogosha haki zake. Istikhfafa bihaqihinna, kwa kuzidogosha haki za swala. Kana lahu inda Allahi ahadu, inakuwepo kwa mtu huyo mbele ya Allah ahadi. Kana lahu, inakuwepo kwa mtu huyo, inda Allahi, mbele ya Allah, ahadun, ahadi, an yudkhilahu aljanna, ya kumwingiza peponi. An yudkhilahu aljanna, ya kumwingiza peponi. Waman lam yati bihinna, na yule ambaye hakuzileta hizo swala, ambaye hakuziswali, falaisa lahu inda Allahi ahadu, hakuna kwa mtu huyo ahadi yote kwa Allah, hakuna ahadi yote. Insha adhabahu, akitaka atamwadhibu, wa insha ghafara lahu, na akitaka atamwadhibu. Khamsu salawati, swala tano, katabahunna Allahu ala alibadi, Allah amezifaradhisha kwa waja. Man ata bihinna, yule atakayeziswali, lam yudhayi minhunna shay'a, asinyongeshe chochote katika swala hizo, asidharau, asido, istighfafa bihaqihinna, kwa kuzidogesha haki zake. Ikana swala vitaka mwenyewe, udhu na dharau, hana kitulizano, hana khushu, mtu huyo itakuwa kadogesha. Kana lahu inda Allahi ahadu, inakuwepo kwa mtu huyo mbele ya Allah ahadi, an yudkhilahu aljanna, kwamba Allah atamuingiza peponi. Kana lahu, inakuwepo kwa mtu huyo, inda Allahi, mbele ya Allah, ahadun, ahadi, an yudkhilahu aljanna, ya kumwingiza peponi. Waman lam yati bihinna, na yule ambaye hakuzileta swala, hakuzifanya, akaswala nataka mwenyewe, falaisa lahu inda Allahi ahadu, hakuna kwa mtu huyo mbele ya Allah ahadi yote. Insha adhabahu, akitaka atamwadhibu, wa insha ghafara lahu, na akitaka vile vile atamwadhibu. Tayib, shurutu wujubi salati, sharti za wajibu wa swala, sharti za kuwajibika swala, yani sharti zinazomfanya mtu aingie katika ibada swala. Al-awwal al-islam, ni Uislamu. Kwa hivyo aliyekuwa si Muislamu hata akaswali, hata akafunga, hata hana chochote mbele Allah, ni habaa manthura, kwa sababu sharti imekosekana. Nayo ni nini? Ni Uislamu. Athani wal aqlu, na akili, lazima tuwe akili, asiwe ndazimu ikawa hana juu lolote nalokwenda nalorudi, hana wajibu wa kuswali. Watamizu, na upambanuzi, awe anajua baya na jema, tena kufika miaka 7, miaka 8, miaka 9, bila shaka ni mpambanuzi tena huyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, rufia alqalamu, imenyanyuliwa kalamu, kwa maana haiandiki, an thalathati, kwa watu watatu, ani naimi, kwa mwenye kulala, hata yastayqidha, mpaka amke, wa ani sabii, na kwa mtoto, hata yahtalima, mpaka abaleghe, wa anil majnuni, na kwa mwendawazimu, hata yaqila, mpaka akili irudi. Rufia alqalamu, imenyanyuliwa kalamu, kwa maana haimwandiki mtu mbaya, haimwandiki mtu machafu, madhambi. An thalathati, kwa watu watatu, ani naimi, kwa mwenye kulala, hata yastayqidha, mpaka amke, wa ani sabii, na kwa mtoto haandikiwi madhambi, hata yahtalima, mpaka abaleghe, wa anil majnuni, na mwendawazimu, hata yaqila, mpaka aingie na akili. Mtoto akifanya amali njema, basi malipo yanakwenda kwa wazazi wake. Tayib. Na sharti ya nne, wanaqau min alhaidhi wanifasi, ni kutakasika kutokana na hedhi na nifasi. Waniqau min alhaidhi wanifasi, kutakasika kutokana na hedhi na nifasi. Kipengele chengine ni salatu sabii, swala kwa mtoto. Salatu sabii, swala kwa mtoto. Yu'maru sabiyu, ataamrishwa mtoto biswalati, jambo la swala, li sab'in, afikiriapo miaka 7. Yu'maru sabiyu bisalati, Aamrishwe mtoto kuswali lisabi, afikirie hapo umri wa miaka 7. Wayudhrabu, na apigwe, ala tarkiha, kwa kuiacha swala, liashri, akiwa na umri wa miaka 10. Wayudhrabu, na apigwe, ala tarkiha, kwa kuiacha swala, liashri, kwa umri afikia umri wa miaka 10. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, muru auladakum bisalati, waamrisheni watotoni kuswali, wahum abnau sab'i sinina, nao wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na wapigeni hao watoto kwa hiyo swala, wahum abnau ashri, wakiwa na umri wa miaka 10. Muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu kuswali, wahum abnau sab'i sinina, wao wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na wapigeni dhidi ya swala, wahum abnau ashri, wakiwa na umri wa miaka 10, na watenganisheni katika malazi katika umri huu hapo. Iko hadithi nyingine Mtume amesema, alimu auladakum, waelimisheni watoto wenu jambo la swala. Kwa hivyo jambo la mwanzo uhakikishe mtoto unamfundisha kuswali, na sio umekaswali msikitini wende wakafanya fujo msikitini. Mtoto mfundishe kurukuu, kusujudu, katika adhkari, katika rukuu anasema vipi, katika sijida anasema vipi, katika tahiyat, mpaka umuone kwamba yale maneno yote anamtoka, anazungumza, anasoma tahiyatu, anamswalia Mtume vizuri, yale maneno ya swala yanamtoka vizuri. Halafu mwambie ukienda msikitini kaa hivi hivi hivi, usome kaswali tu, na uhakikishe kwamba mtoto anaswali. Mtume na Allah anasema thumma la tusaluna yawmaidhi anin naim, kisha siku hiyo mtakwenda kuulizwa neema ya Allah. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kile alichokuwa kichunga. Kwa hivyo mama na baba ana haki ya kumwelimisha mtoto wa kuswali. Baba hakikisha anapoamka asubuhi anawaamsha watu wote, anamwamsha mke wake, anamsha watoto wake, wahakikishe kwamba swala ni kipao mbele. Nabiullah Ibrahim anasema, anaomba dua, rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati, na kuomba Allah nifanye mimi ni mwenye kusimamisha swala na watoto wangu. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba mtoto anapokuwa hataki kuswali ukasirike kulikoni vile unavyokasirika pale anapokuvunjia simu yako ya 800,000 au milioni 3. Ukasirike kwa mtoto kwamba hataki kufanya ibada kulikoni unapokasirika pale unapovunjiwa kitu chako cha thamani cha mabilioni ya fedha. Basi katika jambo la ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mzazi unatakana uwe unakasirika kweli, ajue kwamba baba hataki masara katika ibada ya swala, ajue kwamba mama katika mambo yote, lakini si katika swala. Sio kwamba katika swala unaporuzia, lakini ukivunjiwa kimeo chako cha simu unataka kuua. Isiwe kama hivyo. Ukasirike zaidi katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko unavyokasirika katika yale yako wewe mwenyewe. Na inshallah tuishile hapo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.